Watu zaidi ya 100 wamelazwa katika hospitali tofauti huku idadi ya watu ambao hawajulikani waliko ikiwa zaidi ya 40. Ken Gashohi anatuarifu zaidi.
Jumatatu mwendo wa saa 9 asubuhi, wakazi wa eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, waliamshwa na mshindo mkuu, mshindo ambao haukuwapa wengi nafasi ya kunusuru maisha yao.
Maji yametokea huko juu, huko Kijabe ile ya zamani, Kijabe mzee, yakakuja na nguvu nyingi sana, na maji yameleta madhara ambayo haijaonekana Mai Mahiu tangu tuzaliwe.
Mzee alikuwa amelala, nikamuita, nikamwambia asikie hiyo mgurumo, lakini haikukaa kwa muda mrefu. Nikamuita tuokoe watoto juu walikuwa wamelala nyumba next. Na kufika tu chini hivi hatukusikia maji, lakini kufungua mlango hivi ukuta ya nyuma ikabomolewa na maji.
Bwawa la msimu katika eneo la Kijabe lilivunja kingo zake na kuachilia mamilioni ya lita za maji ambayo yalisomba watu, nyumba, miti na magari katika vijiji vinne upande wa chini.
That compound had like 10 people, including my brother-in-law and his family. We have seen 6 people so far, but we are missing 4.
Saa 12 baadaye, jumla ya miili 45 ilikuwa imeopolewa katika sehemu tofauti, miongoni mwao wakiwa watoto 17, huku zaidi ya watu 40 wakisajiliwa miongoni mwa wale wasiojulikana waliko.
Na kungali watu karibu 40 ambaye wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana.
Tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe wenye pengine fractures ziko other issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital.
Wakazi walio nyanda za chini wameombwa kuhama katika maeneo hayo, serikali ikisema kuwa kuna mabwawa ambayo hali yake bado haijatathminiwa msimu huu wa mvua.
Wale watu wako huku kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mungoje, hatujui nini itafanyika leo usiku.
Usikubali kurudi kwa hayo manyumba mpaka hali ya usalama itangazwe badala ya uchunguzi. Tuchunguze huko, kuna demu nyingi, hata upande wa Nyandarua hapo kwa mpaka yetu kuna demu nyingine ambayo bado imejaa. Tuone ile jinsi yenye tunaweza kuzuia maafa kama haya.
Mkasa huu ulitatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu zinazoelekea Nakuru, Narok na Nairobi, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akitangaza mipango mbalimbali ya kurejesha hali ya kawaida.
Tunajaribu kama wizara kufungua barabara, kuhakikisha malori haya yamesonga haraka ili kuondoa msongamano ambayo imekuwa ndefu sana.